Naam, ahlan wa sahlan, karibu sana tena mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Bobea TV kwenye YouTube. Leo tunazungumzia karatasi ya pili katika mtihani wa KCSE Kiswahili, mtihani ambao unafanywa na wanafunzi wa kidato cha nne katika shule za upili nchini Kenya. Ukitazama kwenye chaneli yetu utaona tuliosema kuhusu karatasi ya kwanza pamoja na masuala mengine mbalimbali katika Kiswahili. Basi tuingie moja kwa moja katika karatasi ya pili ambayo inashughulikia masuala ya matumizi ya lugha na sarufi kwa jumla. Na karatasi hii huwa tunasema kwamba inataka kumwonyesha mwanafunzi na uelewa wake katika lugha ya Kiswahili. Jambo la kwanza tunafaa kujua kwamba ni karatasi hii ina alama 80 kwa jumla. Kumbuka kwamba karatasi ya kwanza ina alama 40, insha mbili, kila insha alama 20, jumla ni alama 40. Insha ya kwanza ikiwa lazima, kisha unachagua nyingine ya pili. Sasa katika hii karatasi ya pili ina alama 80, nayo karatasi ya tatu ambayo tutaizungumzia ina alama 80 vile vile. Katika karatasi ya pili ambayo tunaangazia leo, sehemu ni nne kuu. Sehemu ya kwanza ni ufahamu, sehemu ya pili ni ufupisho, na sehemu ya tatu ni sarufi na matumizi ya lugha, nayo sehemu ya nne ni isimu jamii. Basi hiyo sehemu ya kwanza ambayo ni ufahamu ina alama 15, ufupisho alama 15, sarufi na matumizi ya lugha alama 40, isimu jamii alama 10. Jambo la kwanza kwa jumla kuhusu karatasi hii ni kwamba huwa anasema kwamba ni karatasi isiyokuwa na huruma wakati wa utahini. Hakuna huruma wakati wa utahini. Tukumbuke hilo kwamba kosa lolote linalofanyika wakati wa kuandika karatasi hii inatozwa. Kosa lolote linatozwa. Kutozwa ni kutolewa alama. Kwa hivyo mwanafunzi, unapofanya karatasi ya pili, jiandae kwa kalamu yako nzuri iliyo na wino mzuri. Mwanafunzi, kumbuka kwamba kalamu nzuri ya kuandikia mtihani wa karatasi ya kwanza, pili na tatu ni ya wino wa samawati ama bluu. Usiandikie kalamu ya wino mweusi, maanake wino mweusi wakati mwingi hausomeki vizuri. Wakati mwingi kalamu ya wino mweusi inaweza kukosa kumvutia yule mtahini na ikawa na tatizo, inaweza kufanana na yale maandishi na mambo kama hayo. Kwa hivyo tafuta kalamu ya samawati inayoandika kwa wino uliokolezwa, wino uonekane, lakini bila shaka tena isianze kumwaga mwaga wino. Bila shaka ikimwaga wino ujue kwamba hiyo itaonekana kama kikomo, na ikionekana kama kikomo utatolewa nusu alama mahali ambapo utakuwa umetumia visivyo. Basi jambo jingine ni kwamba sheria za utahini zinazingatiwa sana katika karatasi hii. Ni wapi unatumia herufi kubwa, ni wapi unatumia herufi ndogo, ni wapi unatumia kikomo, ni wapi unatumia koma. Usitumie herufi yoyote kiholela kwa sababu utapoteza nusu alama katika kufanya hivyo. Jambo jingine ni kwamba andika jawabu unalotaka lisahihishwe pekee. Pana changamoto ya baadhi ya wanafunzi kuonekana kwamba wanaandika majibu mawili. Labda swali limeuliza kama andika katika udogo wingi. Tumeona maswali kama hayo katika siku zilizopita. Mwanafunzi akaamua kwanza kuandika katika udogo kisha akaandika katika wingi. Basi majibu yakiwa mawili, bila shaka utapata alama. Ukitaka kufanya mazoezi yako, angalia ikiwa karatasi itakuruhusu ufanyie nyuma ya karatasi, mahali ambapo pana nafasi pale mwisho unaweza ukakata baada ya mazoezi yako, lakini nafasi iliyoachiwa kujibu iandikwe jawabu ambalo unatarajia mtahini asahihishe pekee. Jambo jingine ni kwamba ni vyema kujibu maswali yote. Panaonekana dharau ama bezo kwa mwanafunzi kutojibu maswali. Hata swali likaonekana kuwa gumu, jaribu kulijibu. Na huwa natoa mfano mzuri sana mwaka fulani ambao mtihani wa Kiswahili ulionekana kuwa mgumu kweli, hata walimu wakasema kwamba mtihani ulikuwa mgumu, lakini ikawa kinaya ama jambo la kushangaza kwamba mwaka huo matokeo ya Kiswahili yalikuwa mazuri kwa mtihani ambao ulikuwa mgumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watahini walilegeza kidogo katika kule kusahihisha, ikawa kwamba yule mwanafunzi ambaye ameandika kitu ikiwa kinakaribia kuwa jawabu anapata alama. Kwa hivyo wewe hata ukiona swali likiwa gumu, angalau andika kitu, usiache pengo, ili ikiwa labda kuna alama ya kupata usipate sufuri. Jambo nyingine ni kwamba unapojibu karatasi ya pili, ushauri ni kwamba anzia sarufi kwanza. Anzia sehemu ya sarufi. Uonapo swali la sarufi, kwa mfano KCSE mwaka 2021, swali la kwanza linasema kwamba tofautisha sauti ma na ba. Hilo swali ukilijua hivyo, jibu moja kwa moja. Usisome ukiacha mapengo kwa yale ambayo unajua. Jibu sarufi, maliza, nenda katika isimu jamii, maliza. Okoa muda wa kusoma vifungu vya ufahamu na ufupisho kwa mara nyingi.
ili vikusaidia kupata alama zote ambazo unahitajika. Kwa hivyo ni vizuri kuanzia sehemu ya sarufi mwanzo, kisha tumia muda wako vizuri. Kwa mfano vile nimesema kwamba tumia sarufi anzia sarufi kisha isimu jamii. Tumia kama saa moja, saa moja kwa kufanya hizo sehemu mbili, kisha saa moja nyingine inayosalia, maanake mtihani ni saa mbili unusu, hatusemi masaa mawili na nusu, tunasema saa mbili unusu. Hiyo saa moja unusu iliyosalia utatumia kusoma vifungu mara mbili na kuelewa zaidi. Usipoelewa unaweza kusoma hata mara ya tatu. Basi kwa haraka, kwa sababu ya muda, naomba nizungumzie sehemu ya ufahamu. Kumbuka sehemu ya ufahamu ina alama 15. Mwanafunzi, ningependa ujue kwamba ukipata alama kama 13 katika sehemu ya ufahamu, na kupata alama 13 mbali na vigezo vingine vyote ni kwamba epuka makosa ya sarufi na hijai. Na katika kipindi kingine nitayazungumzia makosa ya sarufi na hijai kwa sababu yanawanyima wanafunzi alama sana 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 sana. Epuka makosa ya sarufi na hijai, alafu uchukulie sehemu ya ufahamu na ufupisho kwa uzito sana. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba wanafunzi wengi wanafeli mtihani sehemu ya ufahamu sana. Wengi hawasomi ufahamu wakauelewa, na usipoelewa mara ya kwanza unaruhusa hata kusoma mara ya pili na kusoma mara ya tatu, kurudia maswali na kusoma tena, ili alama zikiwa chache ziwe 13. Ukipata alama 13 katika ufahamu na 13 katika ufupisho, tayari umefika 26. Hata ukipata tu 20 katika sarufi tayari umefika 46, na ukiongeza isimu jamii utakuwa umepita mtihani wako. Chukulia sehemu ya ufahamu na ufupisho kwa uzito sana. Sasa basi, ni nini unachozingatia wakati unajibu ufahamu? Jambo la kwanza ni kwamba haijalishi ikiwa ufahamu ni mrefu ama mfupi ama wa mafumbo ama wa maneno wazi ama wa msamiati mpya, haijalishi. Ufahamu uwe wa aina yoyote, utapita na kupata alama zake vyema na kuelewa jinsi ya kujibu maswali kwa kusoma ufahamu vizuri. Soma ufahamu mara ya kwanza, elewa kifungu. Soma ufahamu mara ya pili, elewa zaidi. Angalia maswali yanauliza nini, rudi katika sehemu ya ufahamu, soma ukiandika majibu. Kwa hivyo tafadhali tuchukulie sehemu ya ufahamu kwa uzito. Jambo jingine ni kwamba ili uwe tu na uhakika kwamba unajibu nini kwenye ufahamu, soma kila swali mara mbili mbili. Uwe tu na uhakika kwamba je, umeambiwa andika kinyume cha jambo kuu kwenye aya ya pili ama umeambiwa uandike mambo yanayojitokeza. Kwa hivyo soma swali ili uhakikishe. Angalia swali linauliza nini. Kuna swali linaweza kusema eleza maana ya maneno, eleza kinyume cha hali, taja hatua zilizochukuliwa, nini maana ya kitu fulani, onyesha umuhimu wa nini. Hayo maswali, onyesha uhusiano baina ya hapa na pale. Hayo maswali yanajibiwa kwa njia tofauti. Kwa hivyo tafadhali mwanafunzi, makinika unapojibu maswali. Na unapoingia kwenye maswali angalia pia, je, ni swali la moja kwa moja nitapata jawabu kwenye aya ya kwanza ama ya pili? Je, ni maswali ya kuhusisha yale tunaita application, lazima usome kisha uangalie kifungu. Unaweza kuulizwa kwamba ni jambo lipi linaonyesha kwamba kifungu hiki kinazungumzia masuala ya maadili. Kwa hivyo ama kifungu hiki kinahimiza maadili katika jamii. Jawabu kama hilo halitapatikana moja kwa moja kwenye taarifa, itabidi usome kila kitu alafu mwenyewe uweze kufanya kitu ambacho tunaita uchanganuzi, na hilo litawezekana kwa kusoma ufahamu mara tena na tena. Kuna haya maswali yanaulizwa, eleza maana ya msamiati ama vifungu. Hayo ni maswali mepesi. Soma, jaribu kuweka neno ambalo linaweza kutumika badala ya neno lililopewa. Fanya kile tunaita katika Kiingereza substitution. Nikiweka neno hii litaleta maana gani? Utaweka tena usome sehemu hiyo. Unaposoma unaona kwamba neno hili linakubaliana na maneno yale na itakuwa sawa. Unaweza kutumia hata neno moja tu kueleza maana ya neno, unaweza kutumia maneno mawili ama utumie hata sentensi, haina tatizo. Kwa mfano ukiambiwa maana ya neno hasibu, unaweza ukasema ni rafiki, unaweza kusema ni mwandani, unaweza kusema ni watu wanaopendana ama jambo lolote lile litaruhusiwa. Kuna maswali yanauliza ipe taarifa hii kichwa ama anwani mwafaka. Usiangue swali kama hilo. Anwani unaweza kuandika tu, si lazima uandike hata kwa herufi kubwa. Unaweza kuandika tu kwa kawaida. Unaweza kuanzia labda ya herufi kubwa, na ikiwa unataka kuweka kikomo, ikiwa ni sentensi kamili, ikiwa si sentensi kamili, unaweza kuanzia hata kwa herufi ndogo bila kikomo, kwa sababu ni maswali tu unajibu. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba unapojibu maswali ya ufahamu vile vile, tumia maneno ya kifungu. Tumia maneno ya kifungu, usitumie maneno yako. Usirudie kuandika swali, jibu swali moja kwa moja bila kurudia kuandika swali. Ukirudia kuandika swali utafanya makosa na yote utaondolewa. Unaweza kutumia nambari za Kirumi, unaweza kusema Roman 1, 2, 3, 4 katika majibu yako.
Ikiwa ni jawabu la sentensi kamili lianza kwa herufi kubwa na liishie kwa kikomo. Ikiwa si sentensi kamili, kwa mfano walipowasili asubuhi, anza kwa herufi ndogo, usitie kikomo pale mwisho. Kisha usitangulie majibu yako kwa kuweka vinyota, kwa kuweka zile tunaita risasi, zile tunaita bullets, ama kwa kuweka vikomo, ama kwa kuweka vile vinyota. Maanake kila kosa kama hilo litakuondolea nusu alama. Kwa hivyo mwanafunzi, makinika, kila kosa unalolifanya litaondolewa. Hujaenda kufanya mtihani kufanya makosa, umeenda kufanya mtihani ili upate alama za kutosha. Kwa hivyo naomba tukomee hapo, tuwe tumejifunza jinsi ya kujibu fahamu na kujua karatasi ya pili kwa jumla. Ninaamini kwamba kipindi hiki kimekufaa na hakikisha kwamba umebonyeza pale subscribe kwenye Bobea TV. Tutazidi kuelimishana. Kutoka kwangu Bwana Bobea, kwa heri.